Lakini pia
Godi, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Uko fresh?
itakufanya uende kupata miamala, yani kulipia
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Umati huu unasubiria siku ya wiki ya mwananchi, siku ya Jumamosi.
umeme, si mambo nje yani hiyo raha tupu. Bwana, siku ya wananchi Jumamosi saa 4 milango itakuwa wazi, burudani zinaanza saa 6, lakini kesho tutakuwa kwenye check up kesho.
Godi, nyinyi kwa pamoja wenu wa mashabiki wote mmejiandaje kuelekea katika wiki ya mwananchi, siku ambayo ni kubwa kwenu?
Mimi nitakuwepo pale check up kwa mchunga nini, check up sound nini, vitu kama hivyo.
Kwangu mimi ni jambo kubwa kwanza kujitokeza mashabiki wengi kiasi hiki, kwa sababu kwanza leo imekuwa ni surprise.
Bwana, sasa naomba nimkaribishe, kuna msanii mmoja anakuja na sanduku, yuko wapi yule ndugu yangu?
Tangazo limetoka leo, lakini mashabiki leo leo wamejitokeza kwa wingi. Hii ni jambo kubwa kuonyesha kwamba wako tayari kwa ajili ya tarehe 22.
Bwana, kuna nyimbo hapo ya kumleta jamaa huyu.
Lakini siku ile ni siku kubwa ambayo kila mtu Mtanzania ambaye ni mwananchi anatamani kukutana nayo, kwa sababu kwanza walioletwa wachezaji ni wapya kweli kweli, lakini ni majina makubwa yenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira.
Haya, mizigo ishuke ili apande atoe zawadi ya jezi kwenye sanduku. Bwana, kuna mtu anatoa zawadi ya jezi. Kwa hiyo wakati akipandisha hapa sanduku, kama unataka jezi sogea hapa.
Lakini tumeletewa mechi yenye hadhi ya kimataifa, mechi ambayo kila mtazamaji wa mpira wa miguu Afrika na Tanzania kwa ujumla anatamani kuiona mechi ya namna hiyo, kwa sababu kwanza CAF finalist anaenda kucheza mchezo na South Africa ambaye kwenye ardhi ya South Africa ni timu kubwa kweli kweli.
Bwana mzee nini huyu? Mzee sanduku yuko wapi? Mzee wa Gifti. Mzee wa Gifti. Sasa naomba msogee hapa, tumpandishieni tupandishieni sanduku lake ili akitoa zawadi ya jezi uichukue.
Kwa hiyo kwetu sisi umekuwa ni mchezo mkubwa, na naamini kwa kujitokeza namna hii kwenye kiwanja hiki cha Manzese inaonyesha kwamba watu wana ari ya kwenda kwenye ule mchezo Jumamosi kwenda kutizama na kila mtu ataenda kuburudika.
Huyu ana maswali. Sogeni hapa. Nyie sogeni hapo. So kule usiende kule. Haya, ukitaka jezi sogea hapa. Huyu akishachukua sanduku anafungua anakupa jezi.
Mmetambulisha wachezaji wengi na nyinyi mmeona kutoka kwa viongozi, pengine ni usajili gani ambao wewe umekushtua na umekupa mpaka hivi sasa?
Haya, sogeni pale, sogeni pale mpate zawadi ya jezi. Haya, sogeni pale sasa mpate zawadi ya jezi.
Mimi kwangu usajili wa watu watatu kwangu umenishtua sana kwa kiwango kikubwa. Cha kwanza ni jezi namba 6, kwa namna ambavyo tulikuwa tunamzungumza na ambavyo amekuja mchezaji ambaye kweli ni waziri wa burudani.
21. Akamu.
Kwangu imekuwa ni surprise kwa sababu yalitajwa majina mengi sana katika kipindi cha usajili, kwenye kipindi cha tetesi, lakini limekuja jina ambalo kila mtu limekuwa limemshtua ghafla bin vu. Tunamuona Skudu. Skudu ni mchezaji ambaye ukimtizama unamkompea na kina Neymar, unamkompea na kina Robinho, unamkompea na kina Ronaldinho, unamkompea na kina Vinicius Junior, mchezaji mkubwa, mchezaji ambaye anaamini kwamba timu ikishashinda washabiki wanahitaji burudani zingine.
Sogea karibu pale chukua zawadi ya jezi. Haya, sogeni mkachukua zawadi ya jezi pale.
Kwa hiyo moja kati ya burudani nyingine ambazo watu wanapenda kwenye mpira, baada ya watu kushinda goli 3, 4, 5, yani kuna burudani ya soka ya kupiga vidalizi, kuna burudani ya soka ya kupiga vitobo, control ndani ya box, nini, vitu kama hivyo.
Mtu sio jezi.
Kwa hiyo kwangu ulikuwa ni usajili ambao ulinishtua. Lakini usajili wa pili ni usajili wa Zizu. Zizu ni MVP kutoka ASEC Mimosas, MVP kutoka ligi ya Ivory Coast. Kwa namna ambavyo ASEC Mimosas inachukuliwa sasa hivi, angalia yule mshambuliaji striker ambaye alikuwa msimu ulioisha, ambaye ameondoka ameenda Ulaya, mchezaji mkubwa. Angalia yule jezi ambaye tulikuwa tunasema amevaa jezi namba 6 wa ASEC Mimosas aliyeenda Uarabuni. Kwa hiyo tulitegemea kwamba wachezaji wakubwa namna ile watakuwa wameenda kwa Waarabu, lakini engineer ameshinda deal, amemleta Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi kuletwa Zizu Pacome lilikuwa ni jambo kubwa ambalo kila mwana Yanga limekuwa ni surprise. Na usajili wa tatu kwangu ni wa Jonas Gerard Mkude, Nungunungu Master, moja kati ya wachezaji ambao ni waandamizi kwa madunduka. Kwa hiyo tuliamini kwamba mchezaji wa aina ile hawezi kuja kwenye klabu kama Young Africans kulingana na upinzani tulionao, lakini viongozi wameweza kumshawishi na kuvua jezi ya Simba na kuingia Young Africans. Kwa hiyo hizo ni moja kati ya sajili ambazo kwangu zimenitikisa kweli kweli kwenye dirisha hili.
Bila Yanga hakuna Simba, bila Simba hakuna Yanga. Wapinzani Simba na wenyewe pia wamefanya usajili. Moja ya jina ambalo nataja kubwa, jina ambalo nataja sana ni urejeo wa Luis Jose Miquissone. Haiwatishi ni mashabiki wa Yanga kuelekea katika kutetea ubingwa ambao mnao mara ya pili mfululizo?
Kaka, moja kati ya furaha yangu moja ya kuiona ni kumwona Luis Miquissone amerudi Simba aungane na Chama, ili mradi lile tukio ambalo lilikuwa linatokea ile Simba ya Miquissone na Chama kutufunga sisi, yale maumivu na yeye arudi kwenye yale maumivu, kwa sababu kwanza walitunyanyasa sana kipindi kile, waliikuta Yanga ambayo tulikuwa wanyonge, lakini Yanga hii ambayo iko chini ya GSM, iko chini ya Engineer Hersi Said, ni Yanga bora kweli kweli.
Sogea karibu pale kwenye picha pale.
Kwa hiyo nitafurahi nikimwona Miquissone amerudi kwa wana Simba, aungane na Chama ili yale maumivu ambayo walituletea sisi tuyalete kwenye timu yao na yeye aumie. Yaani tunaenda kulipa kisasi. Kisasi ni haki na lazima kilipwe. Kwa hiyo Luis Miquissone akiungana na Chama, sisi Young Africans kwa wachezaji tulionao tutaenda kupambana nao na tutawaonyesha ufundi wetu. Kipindi kile tulikuwa na Zawadi Mauya, tuliwaonyesha shughuli na tukawafunga goli 1-0. Kwa hiyo kwa sasa tunataka tuwaonyeshe kweli kweli kwamba sisi timu yetu ni bora kuliko wao.
Wapiga picha sogeni karibu pale. Kuhusu.
Kwa hiyo arejee, hainistui, yani natamani arejee ili tuweze kuwaadhibu.
Kuhusu alafu tena mpaka pale kwa sheria.
Asante Godi.
Asante sana kaka.
Shukrani sana.
Kila la heri.
Kutoka.